الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر المسلمين، يقول عليه الصلاة والسلام: فإن كل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الإسلام وجه الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته ومتابعة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika kitabu chake kitukufu, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Al-aya, Allah ameamrisha, Mola wako amehukumu, Mola wako amepitisha ya kwamba asiabudiwe yeyote isiyokuwa yeye Allah, asifanywe kuwa Mungu duniani isiyokuwa yeye ndiyo afanye ana haki ya uungu. Baada ya kutoka haki hiyo, akaja kutueleza haki ya pili ni kwamba na kwa wazazi wawili kuwafanyia wema. Suala la kuwafanyia wema wazazi wawili, ayuhal muslimun, enyi Waislamu, ni amrun wajibun shar'i wakad thabata fil kitabi wa sunna. Jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili limeamrishwa katika kitabu cha Allah na limeamrishwa katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. At-tawjihatu nabawiyatu fi birri alwalidain, maelekezo ya kuwafanyia wema wazazi wawili katika kitabu cha Allah ni jambo ambalo halihitajiki kuombwa, bali ni lazima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akitaja maneno yake matakatifu katika hadithi hii ambao ameitoa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi al-Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu ta'ala anhu, anaeleza mambo sita. Katika haya mambo sita, jambo la kwanza kakemea, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha harrama alaykum uquqa al-ummahat, hakika Allah ameharamisha juu yenu ninyi Waislamu kuwaasi wa mama ambao ni wazazi wa kike. Kisha akataja la pili, wa wa'ada albanat, ameharamisha Allah kuwazika watoto wakiwa hai, kuwaua watoto wadogo wakiwa hai, kuwazika watoto wa kike wadogo wakiwa hai. Jambo la tatu akaharamisha wa man'an wa hat, wa man'an ay kuzuia kile ambacho ni haki kukitoa wewe. Mtu anataka kufanya msaada au sadaka katika mahala fulani, wewe ukatia chokochoko au fitna kuzuia hilo, Allah ameharamisha. Wahat, na kutoa kile ambacho sheria imekukataza usikitoe, hilo kadhalika sheria imeliharamisha. Haya mambo matatu yamekuja katika siga ya tahrim, ya uharamu. Ama haya mambo matatu ya mwisho akasema wakariha lakum qila waqala, akatumia sigha ya at-tanzih, at-takrih, ukaraha. Allah anakereka qila waqala. Mashuraha wa hadithi wanasema qila waqala kwamba ni kuhamisha maneno kutoa mahala fulani kuyapeleka ala wajhi al-ifsad, katika sura ya kuharibu, si ya kutengeneza. Allah anakereka tabia hiyo, sio tabia ya Muislamu, ni tabia mbaya sana, haifai. Kisha akakereka Allah wa kathrata suali, na kukithirisha kuuliza uliza. Ulamaa shuraha alhadithi wakasema hapa kuna maana mbili: kuuliza sana maswali yasiyokuwa na faida ya duniani wala akhera, au kuomba mali, kuombaomba watu. Wakathrata sual, kuombaomba watu ni suala Allah subhanahu wa ta'ala anakereka. Na kadhalika kuuliza wale walimu zako kwa lengo la kuwataka kuwapima elimu, hii Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Na kadhalika kuuliza swali kwa shekhe ili umkwamishe asiweze kuendelea na darasa, hii imeingia katika makatazo Allah subhanahu wa ta'ala anachukia. Lakini kadhalika imeingia kuuliza swali ambalo halina manufaa yako wewe duniani wala akhera. Mfano ukasema kumuuliza shekhe, hivi Nabii Musa alikuwa na fimbo, ile fimbo ya Nabii Musa ulikuwa ni mti gani katika miti ya hapa ulimwenguni? Haya, wewe inakuhusu nini? Ukiambiwa ulikuwa ni mti wa mwembe, hapana, sio kweli, unakataa nini? Kathrata sual, Allah subhanahu wa ta'ala anakereka. Wa idaa'at almal, Allah subhanahu wa ta'ala anakereka kupoteza mali, na wanawachuoni wameeleza njia nyingi za kupoteza mali. Katika hizo ni wewe kuzitoa katika njia isiyokuwa ya faida duniani wala akhera. Wewe kwenda kuangalia mipira au kuvuta sigara, zile pesa unazozitoa zinahesabika ni katika idaa'at almal, kupoteza, kwa sababu hakuna faida wewe ya kuangalia huo mpira. Ipi faida? Kombe la dunia limeisha, taib.
Madha stafata min kaasi, umepata faida gani kutokana na kombe la dunia? Hujapata faida yoyote. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala haya mambo anakereka, enyi Waislamu waja wa Allah, acheni na mambo kama haya. Katika hii hadithi mimi nitakuja kuongelea swala moja ambalo Mtume amelianza, huquqal ummahat, kuwaasi wazazi wa kike. Enyi Waislamu waja wa Allah, enyi watoto kwa baba zenu, enyi watoto kwa mama zenu, huquqal ummahat huwa al-isaatu ilaihin wa adamu al-ihsani lahun, kutowafanyia wema wa mama, kuwaasi wa mama. Na kwa nini wameanza wa mama katika hadithi hii? Maulamaa wanasema, akiwemo al-Imamu Sanani rahimahullahu ta'ala, al-Imam Sanani anasema wa innama khussatil umma huna, hakika si vinginevyo amehusishwa mama kwa kutajwa katika hii hadithi hapa, idharan li'idhami haqqiha, intaha kalamuhu rahimahullah, hali ya kudhihirisha na kuonesha haki ya mama juu ya wewe mtoto. Maneno yake yanakomelea hapa. Enyi Waislamu waja wa Allah, waqad khussatil ummahat, wa mama wamehusishwa kuwafanyia wema, wa mama wamehusishwa kuto kuwaudhi, bidhikri li'idhami haqqi lummahat, wametajwa kwa sababu ya ukubwa wa heshima waliokuwa nazo hawa mama. Lakini ni sababu nyingi, liiddati asbab, kuna sababu nyingi, wa shiddati al-amri bibirrihin, na ule uzito wa wewe mtoto kumsikiliza mama yako na kumheshimu na kumfanyia wema, kunapatikana uzito fulani. Sheria ikakutaka wewe umsikilize mama yako na kumheshimu, kuto kumuuzi mama yako. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kueleza haki yake, kisha akaeleza haki ya wazazi wawili, akafata kutaja haki ya mama peke yake kuonesha utukufu wa huyu mama. Kwa nini unamuudhi mama yako? Kwa nini unamkera mama yako? Huyo mama ndio yule ambaye alitaka kufa kipindi anakuzaa wewe, alikuwa anahangaika halali, inapelekea mpaka baadhi ya ndoa anataka kuachika na baba yako kwa sababu ya wewe ujauzito wako, kwa sababu ya wewe mama alikula udongo, kwa sababu ya wewe mama alikubali kusemwa vibaya na wale manesi kule hospitali. Anapoenda kliniki akiwa amechelewa hata kumeza vidonge au kufika kwa wakati tarehe aliyopangiwa, anatukanwa vibaya kule leba, anatukana vibaya kule kwa sababu ya wewe mtoto. Leo kuna baadhi ya shababu, wanamume kwa wanawake, wanathubutu kutamka kauli mbaya kwa mama zao, lau ningetangulia ningekuzaa wewe. Anamwambia hivi mama yake. Allahul musta'an. Ayuha almuslimuna, ittaqullah, ittaqullah, muogopeni Allah. Hawa ndio wamama. Asingekuwa Allah kisha yeye, wewe usingezaliwa wewe. Angeweza kukutupa, angeweza kukuua, lakini alisumbuka ikafikia hatua mpaka anapoteza fahamu, hajui. Watu wanatazamia kwamba huyo atarudi katika mgongo wa ardhi kwa sababu ya wewe mtoto. Leo unapata ujasiri gani wewe mtoto kumsema mama yako, kumwasi mama yako, hautaki kumsikiliza? Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu abad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, hakika tumemuhusia. Wanaulamaa wa tafsiri ya Qur'ani wanasema aliyohusiwa hapa ni nani? Amehusiwa hapa sio mwanadamu, bali kahusiwa mtoto. Sawa sawa uwe na mvi, wewe una wazazi. Sawa sawa uwe na ndevu, wewe una wazazi, unahesabika ni mtoto kwa wazazi wako. Amemuhusia mtoto kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Lakini baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akaja kutaja hususia ya mama, akaja kutaja hususia ya mama, akasema hamalatuhu ummuhu kurha, mama amekubeba wewe hali ya taabu ukiwa tumboni mwake. Haya matatizo, shida alizopambana nazo mama ni nyingi, hatuwezi tukazihesabu katika mimbari hii. Enyi Waislamu waja wa Allah, kila mtu anakiri, kila mtu anafahamu, mwenye akili analifahamu hili kwamba mama yako amekubeba katika hali ya taabu. Wa min dhimni, na katika hizi taabu zipo nyingi sana, enyi Waislamu waja wa Allah. Lakini haikuishia hapo, wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Angalia yote haya anapambana ni mama. Mama kakuzaa wewe kwa tabu, kakuzaa wewe kwa kupasuliwa. Haji hatua mama anakata tamaa, anajua mimi siwezi kurudi katika mgongo wa ardhi. Enyi Waislamu waja Allah, enyi watoto, enyi watoto, wasikilizeni mama zenu, watiini mama zenu. Mama anakusimamia unasoma, anahangaika wewe uende shule. Mama anahangaika, kaisha telekezwa na baba yako. Leo hii wewe Elekeza mama yako na hizi haki zote uzifahamu. Ewe mwanafunzi, mche Allah, usimsumbue mama yako. Ikiwa utamsumbua mama yako, fahamu ya kwamba radhi za Allah hautozipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakulea kipindi cha malezi, kukuzaa, kukulea, kukunyonyesha, ikafikia miezi 30 ukiwa chini ya ulezi na uangalizi wa mama. Ndiyo alikuwa mtu wa karibu zaidi kuliko mtu yoyote. Baba mumkini alikuwa na mke wa pili au watatu. Wakati unateseka wewe, mtoto analia, hata mkiwa kitanda kimoja, kawaida wa baba watasema mbembeleze mtoto wako, aliyakuwa ni watoto wa watu wawili. Angalia haki ya mama kwa wewe mtoto. Enyi Waislamu waja wa Allah, kwa kumalizia hutuba tusome hadithi inayotueleza at-tawjihatu nabawiyya fi birri alwalidain, miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Wema wa mama muqaddam ala al-ab, wema wa mama unatangulizwa kuliko baba. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao alitoa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema ya Rasulullah, man ahaqqu nnasi bihusni sahabati, nani mtu wa karibu awe nimfanyie muamala mzuri zaidi, muamala wa karibu zaidi. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema sallallahu alayhi wasallam, ummuk, mama yako mfanye ni mtu wa karibu zaidi na umfanyie ihsani zaidi kuliko baba. Thumma man, kisha akasema yule muulizaji, kisha nani anastahili kufanyiwa wema wa karibu zaidi? Qala ummuk. Mtume akamjibu mara ya pili, mama yako mfanye ni mtu wa karibu, mfanye ni mtu ambaye hakuna mtu isiyokuwa ni mama. Kisha akauliza mara ya tatu, thumma man, kisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ummuk, mama yako. Kama vile mtu anataka kujua kwa nini baba hatajwi. Kisha akasema yule muulizaji, kisha nani? Qala abuka, baba yako. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii baba ametajwa mara moja, mama ametajwa mara tatu, kuonesha kwamba ni ana haki zaidi, ay haqqul ummi muqaddam ala haqqil ab, haki ya mama inatangulizwa zaidi kuliko haki ya baba. Lakini pamoja hivyo ni haramu kuwauzi wazazi wote wawili. Enyi Waislamu waja wa Allah, ikiwa utampoteza mama yako hautampata mama yoyote dunia hii, hautampata mama yoyote. Lakini ikiwa utampoteza huyo rafiki yako au utampoteza yule ambaye inakuwa ni sababu ya kumuudhi mama yako, utampata mwingine. Ala sabili almithal, na kutoleeni mfano, kuna watu leo wanamume wako radhi kuwakera wazazi wao kwa sababu ya mke wake. Yuko radhi amridhishe mke, amkere mama yake. Wewe muogope Allah, kwa sababu ya kwamba mama yako akiwa atakasirika, fahamu ya kwamba pepo ya Allah hutoipata. Mke wako atakuacha hali ya kuwa ameharibu mahusiano yako wewe na Mola wako. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.